Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wazima?
Salama.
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 Ka mko huu wangu hauna susa.
Wazee samanini. Mimi ni mgeni katika hichi kijiji. Sasa nilikuwa nauliza vyumba vya kupanga. Nataka nipate chumba.
Jamaa yangu hapa chumba kumpata. Chumba sa kumpata. Wara kachumba namba nga.
Mimi sitaki loji, nataka nyumba tu ili nipate chumba ndani yake nijihifadhi.
Kumbe hebu loji. Ah, basi hao mambo ngwa nyaso, unanuna nyaso.
Ah, mjomba, hapa chumba kushapata. Kwa sababu mtaa jirani hapo pana nyumba special kwa ajili ya wageni wanaotoka huko. Lakini kabla sijakupeleka kwenye chumba, pana zifa hapa. Unaanzia na hakika ya mwanawe.
Sawa.
Patakuwa na mbuzi mmoja na sufuria moja ya mchele.
Hanyaso kushasahau. Si mbuzi mmoja hapo. Hapa pana mbuzi wawili na sufuria tatu za wali. Kwa hivyo bosi wangu mjokee hapo upumzike, baadaye tenzetu kwenye soda kaule atakupeleka nyaso kwenye chumba.
Okay, sawa basi tutajumuika wote. Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Haya baba, ingawa mehweni salima unavyokuja sijiheniona, lakini niachane na weye nimuulize mheshimiwa wako be vile vitunguu kwanza kunapata?
Ah, vitunguu napata.
Basi kwa vitunguu kunapata, mgeni nasubiri wali. Na mi huu muhogo jakiula haya hashindwa wali. Mendani mu ngeni subiri wali.
Hii ndio Pemba.
Na hii ni wingwe.
Okay.
Mjomba. Nishatumiwa message.
Ndio.
Nitaka nikapelekea watu mabusati.
Mabusati. Mabusati ni nini?
Mabusati mike kahia kutandika hapa tukakalia.
Sawa.
Kwa hiyo hawa ngoja mpeleke mabusati kwanza.
Haya. Haya, sawa.
Alo unaona mida ya kupeleka sahani. Kwa hiyo mimi nataka niwache hapa kidogo, nikapeleke sahani hapa tuanze nini. Kwa hivyo baadaye.
Haya. Vipi kijana, naona neema nyingi sana.
Ah, neema zipo.
Ndio. Safi sana.
Alo naona muda tayari. Nikapeleke watu wazima maji. Sijaondoka ila.
Haya, sawa.
Subiri ulaji.
Ah, Kobe, nani huyo Kobe? Nani huyo Kobe? Nani huyo Kobe? Nani huyo?
Dada Deki. Haja jamaa ameendea wapi? Mbona wale wa Kipemba wanachelewa hivi?
Na utongoja sana. Mimi mwenyewe sijotia kinywani.
Bwana we. Bwana. Vipi kijana, huyu jamaa yupo hapa?
Ndani humo.
Wewe ni mgeni we?
Mimi sio mgeni
Ha, mbona upo hapa?
hapa. Mimi ni mgeni hapa katika hichi kijiji. Na hawa mimi niliwakuta hapa vijana watatu.
Nimeulizia vyumba vya kupanga ili nipate sehemu nijihifadhi kwa sababu mimi ni mgeni. Lakini wakanambia vyumba vipo, vile vile hapa kuna dhifa kwa maana kuna wali. Sasa kutoka muda huo wote wameondoka hapa, wameniacha toka saa 2 mpaka sasa hivi ni saa 8:30, mzee wangu hajarudi na hakuna aliyerudi.
Lo. Hao vijana waweza nambia wa vipi?
Kuna mmoja mdogo mdogo hivi mfupi mweusi.
Kobe huyo.
Vile vile kuna na mwingine mfupi mpana ikisha mwekundu.
Lo. Huyo ni Rovi.
Then kuna mwingine ni mwekundu mrefu mkubwa mkubwa hivi.
Toba. Huyo ni Nyaso, hakuna mwingine. Hawa vijana wana tabia mbaya. Kwa hiyo wewe wanguweka tangu asubuhi hapo.
Tangu asubuhi niko hapa mzee wangu.
Hao vijana ni waongo. Na kama una safari hiyo, we ilikuwa wende zako tu. Hapa hakuna wali wala hakuna mchele, na hapa hakuna nyumba ya kukodi. Nyumba za kukodi zipo, lakini Chake au Wete, lakini si hapa. Washakudanganya hao. Hao watoto hawana adabu tambili. Tuwajua vizuri si hapa.
Kona nisaidiaje mzee wangu?
E baba we, mecha kukusaidia sina. Manake huko kwangu hatuenei. Na nakuomba utusamehe kwa hili. Manake watoto hao nakwambia watatuvua nguo mji nzima. We baba nenda. We nenda na roho yako safi kabisa, utusamehe.
Ah, Kobe. Nani huyo Kobe? Nani huyo Kobe? Nani huyo Kobe?